Hana akili, anajua kabisa nimetoka nyumbani, nimeaga, tunakwenda kwenye mkesha, lakini wakati huo nitawadanganya wazazi ya kwamba nilikuwa kwenye mkesha, wakati amejibana pale kwenye kapagala anafanya ujinga. Na ninawaambia wote wanaofanya ujinga kwenye semina hii lazima wataumbuka tu, lazima wataumbuka tu. Kwa nini naongea hilo? Nimesimama kama nabii. Kama hajapata ukimwi, mimba itamotea, na akijaribu kuitoa hiyo mimba itampeleka kwenye mauti, kwa sababu hapa pana mambo mengi. Umetoka wapi, unaenda wapi? Sema amina. Nimetoka nyumbani na kwenda kumsikiliza Bwana, na nimetoka kanisani na kwenda nyumbani kupeleka ujumbe wa neno la Mungu nilioupata kanisani. Ndio full stop, ndio kitu ambacho tunatakiwa tukipeleke. Sema amina. Kama umetoka nyumbani umeleta hapa mwili wako kwa ajili ya kukutana na Mwajuma, nakwambia yatakutokea pembeni. Ni afadhali ukaachana na huyo. Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna shida kwa mwanadamu asiyejua anakotoka na anakokwenda. Sema amina. Nawaambieni, naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu. Asitoke mtu, nimesema. Anayetoka msechi kwanza, labda ameiba simu ya mwenzie. Unaweza kukuta ameiba simu afanaka akakimbia. Wote tujikague kama fedha zako ziko salama. Haya, watoto mtulie. Watoto mtulie sasa. Naomba watu wazima msogee hapa, watoto sogeni pale nyuma. Watu wazima mtusogee mbele. Nataka niombe dakika mbili. Watu wazima tusogee hapa mbele. Sitaki uokoke, ila nataka tusogee hapa niombe kwa ajili yako. Watu wazima, tuomba tuangalie madhabahu. Tukisema sogea mbele, unaangalia madhabahu. Watu wazima tusogee mbele, watoto tukae nyuma. Alafu kimya. Haleluya, haleluya. Watoto hapo. Miaka ya leo tuligundua shetani amevamia watoto, amewajaza kiburi, afa amewapa kitu kinachosababisha washindwe kuelewa.
Amen.
Hata tukisema nyamazeni, wao wanakuwa ni mama chino. Sasa sikilizeni, mtoto yote anayesumbua studio, mtoto yote anayesumbua mashema, sinaomba mumtolee nje. Yawezekana amekuja kutuharibia tu safari ya siku kwenda mbinguni, alafu pengine naye anaofa.
Na yeye ana ofa.
Kuna kitu ameahidiwa kuzimu kwamba ukiwachafulia lugha pale, basi wewe utakuwa na tuzo, na sisi hatukuelewi, tutakutoa watu nje. Watu wazima, naomba mnisikilize. Lazima tumwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Amen.
Amen.
Jana niliahidi ya kwamba nitaendelea na maombi. Kesho nina operation. Nitamani nimalize ibada mapema, mapema sana. Kesho natamani niende nikahudumie watu wengine Tunduma, lakini mchungaji ameniambia kesho tutakuwa na semina hapa usiku. Nitasimama kipindi cha kwanza, nitasimama cha pili na cha tatu cha usiku. Nitasimama kwa ajili ya kukuombea. Amen. Kila mtu yule ambaye ana shida zake, una shida zako, una shida, iandike moyoni mwako. Kama una uwezo wa kusoma na kuandika, achukua karatasi lako, andika. Tunakuja kuteketezea hapa. Ngoja niwaambie, I promise. Mwaka jana nimewaambia kanisa, tunakwenda kuvuka mwaka, tunataka Mungu atupe kicheko kingine. Kila mmoja aandike haja za moyo wake, ni nini Mungu anataka kumtendea. Napotangaza, nilitangaza mwaka juzi, wengine walipuuzia, hawakuandika. Walioandika, kuna mama mmoja, na ni wengi waliofanikiwa. Mama mmoja alikuwa anapita njia, akaingia kanisani, akashangaa natangaza kwamba andika haja zako zote unazozitaka Mungu akutendee, alafu Mungu atakwenda kukujibu, mradi tutaomba kwenye madhabahu hii. Yule mama kalidaka akaliandika, akaleta madhabahuni. Alipoliandika tukafanya maombi. Alikuwa ni mtu ambaye amezarauliwa kwenye mtaa, hana nyumba, amepanga, Watoto wanaishi, mume wake alikufaga ni mjane, amewacha watoto. Kufumba na kufumbua, ziliingia fedha ambazo hata yeye mwenyewe mpaka kesho anashangaa. Amenikuta barabarani ananiambia, baba, Mungu wako ni Mungu anayetisha. Nimejenga nyumba ya kisasa ambayo hata mimi mwenyewe naishangaa. Mwaka jana nikawaambia, mwaka huu wakati tunaingia mwezi wa kwanza, nikamwambia chukua karatasi wote, andika haja zako zilete madhabahuni. Tumwambie Bwana kwa ajili ya haja zako mwenyewe. Tumeandika. Haja ya kwanza ya mimi hapa niliandika. Nimejibiwa yote. Mimi hapa mwenyewe. Washirika takribani wengi wamejibiwa haja zao, wa kujenga wamejenga, wa kuzaa wamezaa. Kuna dada mmoja akanambia, baba, sijawahi kuzaa, nina miaka 5 kwa mume wangu, mpaka imefika sehemu mume wangu anataka kunifukuza aoe mke mwingine. Mimi nikamwambia kwamba inawezekana kwa Bwana, lete haja yako mbele za Bwana. Sikiliza, Biblia inasema aya, njoni tusemezane,
Asema Bwana.
asema, alafu leta haja zako.
Bwana.
Zile haja unapompelekea Mungu zinasikika. Kesho, sema kesho, andika haja yako yoyote yoyote unayoitaka. Ni kijana unataka kuoa, umeshindwa kupata mrembo mzuri. Unajua kwenye kuoa kunatakiwa uoe mwanamke mzuri eti, au umeshindwa mali, au umeshindwa hata namna gani nipate mrembo.
Au mali, au mali.
Andika. Ni binti, muda wa kuolewa umefika, na ninajuaga mabinti hamwezi kutongoza, labda huko kwenu.
Ni kweli.
Unajua makabila tumepishana, eh?
Wanasemaga ni
Sijawahi kuona binti anakwenda kwa kijana wa kiume anasema nimekupenda sana.
wanasemaga nioe.
Anasema nioe. Aisee, nyie majasiri eh? Nyie majasiri. Lakini ni watu wachache.
Kweli.
Kama muda umefika, kama muda, naomba mnisikize mabinti.
Mnasemaga mnabisha nini?
Serious. Kama muda umefika, andika haja yako. Mungu ni wakati wa kufungua milango na kuahidi siku nitakapokuja hapa utakuja kumshukuru Mungu kwa sababu mimi nimefika na nilikwambia andika. Sawa? Kwa hiyo kaandike. Leta karatasi yako, tutakwenda kumwambia Mungu hapa kesho jioni. Kesho mchana tuna maombi na maombezi kwa habari ya watu ambao mambo yao yameshindikana, hayajawahi kutatulika. Wamekwenda mpaka kwa waganga. Hapa hapa kuna watu ambao wengine wamekwenda kanisani wameombewa havijatokea. Wamekwenda kwa waganga wameshindwa. Wamekwenda kwa manabii na mitume huko wameshindwa. Sasa mimi nasema hivi, yupo Yesu aliyekutembelea kwenye mji wako, anakwenda kukutatulia shida yako.
Amen. Amen.
Sawa eh? Naongeaga hivi hivi. Naongeaga hivi hivi. Siku moja namwambia mtu mmoja kwamba jamani, Mungu amekusudia kuokoa watu. Ilikuwa naongea hivi hivi. Nikamwambia Mungu amenitokea nikiwa uwanja na ubiri Injili. Kichaa mmoja amekaa miaka 3 ndani wanamfungia. Nilipoenda kumwombea yule kichaa amepona. Namaliza kuongea hivi, akawa anakuja kichaa kutoka Zambia, Lusaka, unapoenda Kapiri kwa ndani. Ametembea kwa mguu huko mpaka familia yake imeshajua kwamba alikufaga. Amebeba furushi la nguo, iko kwenye mtandao. Iko kwenye mtandao. Yule mtu akawa anaingia mle ndani, mimi ndio namalizia hiyo hoja. Watu wakawa wanashangaa. Unajua kipimo cha imani, kama mchungaji ameponya kule na hapa tumuone Mungu. Kitendo cha kuingia yule mtu, Mungu alichokifanya akamponya yule mtu. Nimeishi naye nyumbani mwangu, ni mtoto wangu. Juzi kati hapa wamekuja kumchukua ndugu zake ambao walijuaga amekufaga, wakampeleka kule, na ana shangwe, ni mtumishi wa Mungu anayemjua Mungu ipasavyo. Sio huyo tu, ni wengi. Kwa kama wewe uamini, amini tu kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya jambo kubwa sana. Hatuigizi. Funika macho yako. Weka mikono yako mbele namna hii, kinga. Tunataka tumwambie Mungu akupe. Kinga mikono, kinga mikono. Sijasema nyosha juu. Naomba baraka, lakini kama kuna mtu anataka kuokoka pia, anasema mimi naanza historia mpya kwenye siku ya leo.
Sitaki dhambi tena.
Nataka leo niandike historia. Ni la pia kuandika historia mpya kwenye maisha yako.
Unaweza ukasogea na wewe ukanyosha mikono juu hapo hapo, nyosha tu mikono juu. Unataka kuandika historia mpya kwa usiku wa leo, kuombea.
Kama nataka
Kwa unataka urudi kutoka kule dhambini, nyosha wewe mikono yako juu. Wewe mwingine kinga mikono yako, nataka niombe. Baba mtakatifu, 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 jina lako ni kuu kuliko majina mengine yote tuliyopewa hapa duniani.
shika sika robo kusika. Mungu wewe tisha.
Maana umesema hakuna jina tulilopewa kuu kama jina lako Yesu Kristo.
Asante Asante
Wewe ni Mwokozi, ni mfalme, ni simba wa kabila la Yuda.
Asante
Jina lako lina herufi nne ambalo linaitwa Imanueli, Bwana wa mabwana, Mungu pamoja nasi, Yesu Kristo.
Sika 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 hatakundekosika hakotokondebikosika ikosendekariabakashika rikosambabakadika rikabababakosika ikotebikokoshi shekesendebekandara rikapokandarabosika hosebekondebe yakasika apekodekapo mekotikasi ikondebekosa rakobokotikasika rokosika ikotebikokoshika.
Wewe uliyefufuka, hakika walipokuzika wewe ukafufuka. Leo ninakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya nafsi hizi hapa, kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Bwana wako mbele zako, wamekinga mikono yao wakiwa na uhitaji, ili Bwana uwape sawasawa na kusudi lako, na achilia damu na moto ukapazebelesepa riko pasama kandoro rikapaseke kwa rima mamantama korobosaka kwa jina la Yesu Kristo. Kila maagano yote yaliyokuwa yamewakalia ili yapate kuleta vita juu yao, na yaamuru kwa damu ya Yesu Kristo yote yakaanguke kuanzia sasa.
Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka zikawe juu yako. Pokea baraka, pokea baraka mpaka kule nyuma, pokea baraka katika jina la Yesu Kristo.
Rikoshika, rikosiko, rikaboseka, lefondekoli, adikasika, rikapakasika, yoyokandarabosika.
Ile miungu yote iliyokutesa, iliyokutumikisha, yote ikafe, yote ikafe kwa jina la Yesu Kristo. Yote yaliyokuwa yamekaa ndani yako yakakusononesa, leo naamuru kwa damu ya Yesu Kristo yakarambwe.
Moto wa Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hawa ni watoto wako Mfalme.
Kila mizimu, kila mizimu, kila mizimu, kila mizimu iliyokukamata, iliyokamata nafsi yako, nafsi yako, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mateso, kila mateso nateketeza, naharibu kabisa, naharibu kabisa, naharibu kabisa, naharibu kabisa, naharibu kabisa.
Ile damu yako ya thamani ianze kufanya operation ndani yao. Ninaagiza damu na moto, naagiza radi za kimbingu, naagiza radi za kimbingu zikateketeze kwa damu ya Yesu Kristo. Usiku wa leo huo usiku wa neema, huo usiku wa baraka, usiku wenye nguvu ya kuweza kuangusha kila mipango iliyopangwa juu yako. Ewe mama leo funguka, ewe dada funguka, ewe kijana funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimina moto juu yako, kila akuinukiaye ili kufanya uharibifu juu yako akapigwe kwa damu ya Yesu Kristo, akaanguke kwa damu ya Yesu Kristo. Na kufuta kwenye lile agano ambalo shetani alikuwa amelifungamanisha na wewe. Kuanzia sasa ninaachilia ile nuru na moto ikatawale juu yako. Wewe ni Mungu mwenye haki, Mungu mwenye rehema, Mungu mtakatifu, Simba wa kabila la Yuda.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, moto, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo operesheni yako ianguka. Sema e Bwana Yesu, sema nami maneno haya. E Bwana Yesu, tumesogea kwako, tunajificha kwa damu yako.
Tumesogea kwako, tunajificha.
Tunapotoka hapa, twende pamoja nawe kwenye nyumba zetu.
Tunapotoka kwenye nyumba.
Kesho iamkapo, kesho niamkapo, kesho niamkapo, nitembee pamoja nawe, nifundishe kuyajua mapenzi yako.
Kesho ni nifundishe mapenzi yako.
Amen. Kesho morning.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapo hapo, huenda moyo wako unakusukuma kwamba nataka nisimame sasa na Mungu. Amina. Wewe pita tu, wala usiogope. Nataka nisimame nimrudie Mungu. Pengine ulikuwa unasali ukakata tamaa,